Wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama anaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye miti anaitwa mti wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai, mtetezi wangu yu hai. Wewe usiye na chakula, Yesu anaitwa mkate wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukifika kwenye miamba anaitwa mwamba imara, mtetezi wangu yu hai. Hata kwa watawala, Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wetu, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wa maisha, mtetezi wa kanisa, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Yesu anapozidi kubariki andiko hilo, tubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 21.
Inasema, nao wanifungulia
Yesu anapozidi kubariki andiko hilo, tubarikiwe kwa jina la
Okay, basi moja kwa moja nawakaribisha tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nashukuru ni siku nzuri sana, siku ya baraka, siku ambayo Bwana ameitengeneza kuwa jinsi ilivyo kwa ajili ya neno lake Yesu Kristo. Na siku zote ni vyema sana wakati tunapomkubali Yesu haswa katika nyakati hizi za mwisho, wakati Kristo anazidi kuliandaa kanisa lake. Nashukuru Bwana katika hii nafasi amenipa saa 6 dakika 11 ambayo amenipandisha katika madhabahu. Ni usiku, saa 6 dakika 11 ni usiku, saa za Afrika Mashariki, ni saa ya Afrika Mashariki. Basi moja kwa moja nawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wa sasa ni wakati ambao inatakana sana wateule, haswa wale ambao tuko na ufahamu, tumtafute Mungu, tumtafute Mungu katika maisha yetu, kwa sababu ni jambo moja tu lenye huwa anakuja anasema kwamba watu wengi bado hawapo tayari ile siku ambaye Kristo alizungumzia ya kwamba tujiandae, na watu wengi tumeweka uchofu mbele na pia shughuli zinginezo ambazo zinafanya tunakosa kuwa na nafasi hata ya kumtumikia Yesu katika roho zetu. Basi ni usiku ule wa baraka sana ambao Yesu ni vyema sana abariki roho zetu Na ni vizuri aturejeshee huduma ambaye tuliona mitume, tuliona manabii, tuliona Yesu mwenyewe, wanafunzi wakihubiri Injili ya toba na kukaa katika utakatifu, tukingojea ile siku ya Bwana ambaye inakuja. Ni vyema sana mimi na wewe tukazidi kufanya uamuzi mzuri kabla ile siku ya Mungu ijafika, mtu wa Mungu. Wale ambao mnafuatilia upande wa Facebook, basi Bwana awabariki sana, na pia wale wenye wako hapa TikTok, Bwana awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambao tunastahili sana, haswa enyi watu wenye ufahamu, tunastahili sana tutafute jinsi vile tunamtafuta Mungu. Tujaribu sana kuweka bidii haswa katika nyakati hizi za mwisho, haswa katika nyakati hizi za mwisho kumtafuta Yesu Kristo katika maisha yetu. Je, uko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo au bado hujajiandaa? Bado unasema bado sijakuwa tayari? Lakini tunapata kuona kwamba andiko linazungumzia hakuna ajuaye siku au saa ya kukuja kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuliandaa kanisa vilivyo, ni kuliandaa kanisa vilivyo, ni kulisimamisha kanisa la Kristo vilivyo, ili tupate kuwa katika ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukaombe tunapofungua ibada yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, Muumba wa mbingu na nchi, nimeshukuru jina lako Yesu, nimesema asante. Nashukuru jina lako Yesu katika hii nafasi Baba umenipa kwa ajili ya kuhudumia kanisa, kuhudumia watu wako. Yesu Kristo, simama na ukatawale kila mmoja, kila roho Kristo utakaoungana pamoja nayo kwa ajili ya kutangaza Injili na kwa ajili ya kuliandaa kanisa Kristo. Naomba Bwana Yesu ukatutie nguvu. Najua kwamba hakuna mwingine kama wewe. Utukuzwe na uinuliwe Kristo Yesu majira kama haya. Sijamwona mwingine kama Mungu wa Israeli. Uinuliwe Bwana Yesu. Usiku wa leo umekuwa ni usiku wa baraka, umekuwa ni usiku mwema, umekuwa ni usiku mwema na umekuwa ni usiku mwema. Yesu, tutie nguvu, ukinyamazisha kila madhabahu, ukinyamazisha kila falme, ukinyamazisha kila giza. Tenda ishara, Mungu wangu. Asante Yesu Kristo, asante kwa upendo wako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba hata tumeamini, amen. Kwa hivyo tujua kwamba ni wakati ambao wanadamu tunastahili sana Mungu atupatie kiu ya kulipenda neno, kwa sababu tunapoangalia injili ile ambaye tuliona mitume wakihubiri, tukaona wanafunzi wakihubiri, Yesu mwenyewe akihubiri, basi tunapata kuona kwamba injili hiyo sasa sasa haipo. Injili yenye iko ni injili yenye roho mwili unakubaliana nayo, injili ambaye mwili unakubaliana nayo. Lakini watu wa Mungu, mahali popote ambao mnanitazama, je, hili neno utalishikilia mpaka uingie katika ufalme wa milele? Kwa sababu tunakuja kupata kwamba watu wengi matumaini imeisha hata kumtafuta Kristo. Watu wengi hata kiu kimeisha ya kumtafuta Yesu Kristo. Je, katika neno linalohubiriwa siku ya leo, vinywa vya wachungaji wengi, makanisa mengi, je, hiyo ndiyo injili Kristo Yesu alihubiri au injili ya leo yenye inahubiriwa leo imekuwa tofauti na yenye Yesu alihubiri?
Mambo niliyoona na kusikia kwa masikio yangu Yesu akizungumza. Yesu alihubiri kuhusu uzima wa milele, ufalme wa mbinguni. Yesu akahubiri uponyaji, kuwaponya viumbe. Na Yesu alitenda miujiza mingi. Mahali popote alienda, tuliona ishara zake zikitendeka, lakini hakuwahi itisha sadaka, hakuwahi ambia mtu toa ndipo nikuombee. Lakini katika njia ya shukrani tunapata kuona kwamba ni wale walishikao neno lake Yesu Kristo, injili yake Yesu Kristo. Tazama, Yesu anahubiri, Yesu anafundisha jinsi vile unaweza ukalilinda hili neno katika roho, vile unaweza ukalilinda hili neno katika roho. Yesu anafundisha jinsi vile unaweza ukatembea na hili neno lisiondoke ndani mwako. Utalitunza namna gani hili neno ili likae katika roho yako, lipate kukusaidia kule mbele uendapo, likupitishe katika milima na mabonde, likupitishe katika giza, likupitishe katika mambo za hatari ambaye zinaweza kuwa zimeinuka kwa ajili ya kuattack maisha yako. Yesu akahubiri injili kuhusu utakatifu, wanadamu kutembea katika utakatifu, kwa sababu njia ya utakatifu ndiyo njia moja inayofanya mwanadamu na Kristo wakawa na ushirika mzuri. Kwa hivyo tunaona kwamba Kristo alikuwa anafundisha injili, anafundisha neno lake ili wale walifuatao hilo neno wapate kulielewa na kuliamini. Na tunapata kuona kwamba katika njia hiyo hiyo nitaizungumzia katika Yohana mlango wa 3 mstari mdogo ni wa 16. Mstari mdogo ni wa 16. Yohana ni mlango wa 3. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamleta mwanawe wa kipekee, atakaomwamini asipotee, uzima wa milele ni wake. Tazama, kwa jinsi hii Mungu akapenda hii dunia kwa jinsi vile ilikuwa. Mungu aliipenda dunia kulingana jinsi vile dunia ilikuwa. Alipoipenda na akasema kwamba dunia hii nisipotuma mtu ili wakao katika dunia wapate kuokolewa, basi dunia itaharibika zaidi kulingana jinsi vile ilikuwa. Kwa sababu alisema alipenda kwanza ulimwengu. Baada ya kupenda akamtuma Yesu Kristo, enda ukaokoe hao watu ambao wameishi katika hii dunia. Licha ndiyo tunaona kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuliokoa kanisa au kuokoa wale wenye wanakaa katika dunia, lakini hao wenye wanakaa katika dunia ndio wenye walimgeuka Yesu, wakaanza kumtesa Yesu vilivyo. Hao ndio wenye walikuja wakawa kinyume na injili yake Yesu Kristo. Lakini Yesu alipenda ulimwengu jinsi vile Mungu alipenda ulimwengu jinsi vile ulimwengu ulikuwa. Na Mungu alipopenda ulimwengu akamtuma Yesu Kristo, enda ukaokoe ulimwengu, enda ukaokoe watakatifu wangu wenye wamo katika ulimwengu. Kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu kwa jinsi hii, yaani jinsi ulimwengu ulivyokuwa, aliupenda jinsi vile ulivyokuwa. Wakati mwanadamu unapoenda kwake Yesu Kristo, hata ukiwa kwamba wewe ni mchafu namna gani, umekuwa msharati, umekuwa mlevi, umekuwa mwizi, umekuwa mtu mwingine ambaye haueleweki, Basi jua kwamba unapoenda kwake Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na ndipo akasema kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamleta mwanawe wa kipekee. Basi maandiko inasema kwamba na wote watakaomwamini wasipotee, ufalme wa mbinguni ni wao. Jinsi ulivyo, Yesu Kristo anakupenda. Jinsi ulivyo na uchafu wako, jinsi ulivyo na mali yako, jinsi ulivyo na umaskini wako, Yesu Kristo anakupenda. Ndivyo unaona kwamba wakati Mungu alipotazama ulimwengu ulivyokuwa, Mungu alipenda huo ulimwengu, na alipopenda ulimwengu sasa akamtuma mtu mmoja atakaye kuja kuokoa wale wakao katika ulimwengu watakaokubali roho zao ziokolewe. Wakati Yesu anakuja, Yesu hakuja duniani akanifia mimi msalabani peke yangu, hapana. Yesu alifia kila mmoja msalabani. Ni ile tu ya kwamba wanadamu wenyewe, wanadamu ndipo wanadamu nisema kwamba wanadamu hawaeleweki. Wanadamu Yesu amewafia tayari msalabani. Yesu tayari ametupigania vita, lakini bado katika matendo na katika mienendo zetu bado tunamrudisha Yesu msalabani tu mara ya pili. Na tunaona anasema kwamba Mungu akasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani Mungu alipenda ulimwengu jinsi ulivyokuwa. Alipenda ulimwengu jinsi ulivyokuwa na uovu wake wote na ukatili wake wote na propaganda zake zote na usharati wao wote na magonjwa yao yote. Mungu akapenda huo ulimwengu na akamtuma Yesu Kristo, enda kwa hao wanaoamini, hao watakaoamini basi hawatapotea katika huo ulimwengu, watapata kuingia katika uzima, katika uzima. Hawatapotea, hawatapotea. Watu wa Mungu, tazama, Mungu anaupenda ulimwengu jinsi ulimwengu ulivyo, na ulimwengu huu ulikuwa umejawa na uchafu, ulimwengu umejawa na unafiki, ulimwengu umejawa na ukatili, lakini Mungu anaupenda huo ulimwengu jinsi ulimwengu ulivyo. Anapenda ulimwengu jinsi ulimwengu ulivyo. Na tunapata kwamba katika Yohana 14 maandiko inasema kwamba mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenyu, msifadhaike, msifadhaike enyi mnaokaa katika ulimwengu. Enyi wenye mnakaa katika hii dunia ambaye Mungu aliipenda. Sasa anasema enyi ambaye mmemkubali sasa katika roho zenyu, msifadhaike katika roho zenyu. Ninaenda kuandalia makao. Ninaenda kuandalia makao. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Sasa ni mimi na wewe kutengeneza mahusiano yetu wakati ambao tumo katika hii dunia, ili alipoenda kututengenezea makao haya makao, ili mimi na wewe tupate kuingia na tupate kuishi. Na tunaona kwamba Mungu aliipenda ulimwengu, alipenda ulimwengu jinsi vile ulimwengu ulikuwa. Alipenda ulimwengu na uchafu wa ulimwengu wote. Alipenda ulimwengu na ukatili wa ulimwengu wote. Alipenda ulimwengu na uporojo wa ulimwengu wote. Akaupenda. Na baada ya kuupenda, basi akamleta Yesu Kristo. Na alipomleta Yesu Kristo akasema, na kila mmoja basi atakayemwamini na ufalme wa mbinguni ni wake, hatapotea kamwe. Ufalme wa mbinguni ni wake. Watu wa Mungu. The same same Yohana akasema kwamba msifadhaike katika roho zenyu, ninaenda kuandalia makao. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Katika makao ambaye Kristo Yesu anayazungumzia, ambao nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Je, hayo makao utajitunza ili upate kuingia ukae katika hayo makao? Utajitunza ili upate kuingia ukae katika hayo makao? Au hii makao mengi imeandaliwa kina nani? Wakati ambao kila mmoja mwenye roho, kila mmoja mwenye pumzi, wetu unahubiriwa kwamba ukiambiwa nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, na haya makao haitaenda tu kila mtu, hapana. Si kila mtu anaenda. Wale wanaokufa, wale wanaokufa anayewajua matendo yao ni Kristo. Sisi ni wahubiri, tutahubiri tu, lakini mwanadamu ufanye chaguo, uamuzi wako.
Utaenda uingie katika hayo makao au utakataa haya makao ambayo Yesu Kristo amekupa? Utaenda uingie katika uzima wa milele au utakataa haya makao ambayo Kristo anakutangazia siku ya leo? Kanisa la Kenya tunafaa tukae chini na tuangalie sana. Tunamwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli, au tunaabudu Yesu Kristo ni kwa sababu tu wanadamu ni desturi yao ya kuabudu kwa njia isiyompendeza Kristo? Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Haya makao uko tayari uingie na uishi? Haya makao uko tayari uingie na ukae na Kristo? Wakati tutakapoona Yesu Kristo anashuka kwa ajili ya kanisa lake takatifu, kanisa lile ambalo limejiandaa, kanisa lile ambalo limejiprepare vizuri kabisa, kanisa ambalo limemngojea Kristo kwa hamu, kanisa ambalo limejitunza katika utakatifu. Maandiko inasema kwamba tutamuona uso kwa uso ile siku basi tutakapoingia katika ile makao ambayo ametuandalia nyumbani mwake. Lakini tunapata kuona kwamba ni kwa wale tu watakatifu, ni kwa wale tu watakatifu, ni kwa wale tu ambao wananyenyekea, wale ambao wanamtii Kristo, wale ambao wanamaanisha kile wanachofanya katika roho zao. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Makao haya, je, kanisa la Mungu siku ya leo, makao haya utapata kuingia hata nao uishi katika haya makao? Au makao haya imetangaziwa nani, au inahubiriwa nani, au nani mwenye Kristo alimwambia ya kwamba makao haya ni yako? Yesu alikuja kwa ajili ya roho zote, bali mwanadamu anapoishi duniani anajawa na kiburi. Mwanadamu anapoishi duniani anajawa na madharau. Leo tuko na nafasi angalau hata kidogo ya kuhubiri Injili ili ikufikie, kukusanyika sehemu moja na kumtangaza Yesu Kristo jinsi ipendezavyo Baba wetu Yesu. Lakini siku zinakuja au muda unakuja, hii Injili utaitamani hata kuisikiza, huwezi ukaisikiza. Na wakati mnapatikana hata mnahubiri, mnakamatwa, mnatupwa gerezani. Hili neno linakuja kufika wakati hatutapewa nafasi hata kuhubiri Injili, na ukipatikana unahubiri unakamatwa, ukipatikana unahubiri unauawa, ukipatikana unahubiri unawekwa gerezani. Je, makao haya ni wakina nani wametengenezewa? Ni wale wanaomwamini hawatapotea. Wale wanaomwamini hawatapotea. Uzima wa mbinguni ni wao. Wale wanaomwamini wanazidi kukaa wakiwa wamemwogopa Mungu, wanazidi kukaa wakiwa kwa utakatifu, wanazidi kukaa wakimpenda Kristo katika maisha yao. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, wapendwa wa Yesu Kristo. Ni nini hicho ambacho kinaendelea katika dunia siku ya leo, wakati ambao wanadamu wengi wamemkataa Kristo vilivyo katika maisha yao? Ni nini hicho ambacho kinaendelea? Ni nini kile kinafanyika wakati Kristo anatamani sana kuona kila mmoja akitubu, kila mmoja akirudi kwa njia zake, kila mmoja akimulilia, kila mmoja akifanya uamuzi wa kumfuata Kristo katika roho yake? Kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu, watakaomwamini wasipotee. Tazama kama siku ya leo ukiangalia, kuna mtu mmoja ambaye ni Illuminati mkubwa sana anaitwa Chief Bernard. Tazama, wale wasiomwamini Kristo wanapotezwa na lile giza. Wale wasiomwamini Kristo wanapotezwa na ule mtu, wanamfuata kwa sababu ati ya utajiri. Ujue imefika wakati hata kazi zimekauka. Imefika wakati Mungu amefunga hizi kazi. Kwa sababu gani? Wacha tamaa zao ziwapeleke motoni.
Tamaa zao ziwapeleke motoni, kwa sababu watu wengi hawataki imani yake Yesu Kristo. Watu wengi hawataki sauti yake Yesu Kristo. Watu wengi hawataki kutii mbele za Kristo Yesu. Watakaomwamini wasipotee, uzima wa milele ni wao kwa jina la Yesu Kristo. Watakaomwamini Yesu Kristo wasipotee, uzima wa milele ni wao kwa jina la Yesu Kristo. Safari ya mbinguni sio safari ya kutafuta pesa. Safari ya mbinguni sio safari ya kutafuta miujiza. Safari ya mbinguni sio safari ya kujulikana na wanadamu. Safari ya mbinguni ni wewe kufanya uamuzi kukaa katika utakatifu na kulielewa neno hili lake Yesu Kristo, kuliogopa hili neno na kutembea katika utakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Safari ya mbinguni si safari kuwa ati wewe uwe tajiri. Safari ya mbinguni si safari ya kwamba ati lazima ujulikane na wanadamu. Ni vyema Yesu Kristo akaijue roho yako. Ni vyema Yesu Kristo akajue jinsi vile unavyoishi maisha yako. Je, ikawa inampendeza Kristo, ukingojea ile siku ambaye Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa lake? Ni kuliandaa kanisa na kanisa kukubali kuandaliwa kwa ajili ya kukuja kwake Kristo, ile siku ambayo tumeingojea sana, kila mmoja asiyejua saa, asiyejua siku ya kukuja kwake Yesu Kristo wa Nazareth. Leo tunapata kuona kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu. Watu wengi wameamua kumfuata shetani ili waendelee kupotea, waendelee kupotea. Sasa Mungu ameacha wapotee kwa ajili ya tamaa zao. Mungu ameacha wapotee kwa ajili ya tamaa zao. Mungu ameacha wapotee kwa ajili ya kiburi chao. Mungu ameacha wapotee kwa ajili ya majivuno yao. Safari ya mbinguni haitaki pesa. Safari ya mbinguni haitaki vitu vya kushirikiana na dunia, inataka imani kwa wale watu ambao watakaomwamini Kristo na kukaa katika utakatifu, kulichagua jina la Yesu Kristo pekee na kusimama katika msimamo na kumwogopa Mungu katika maisha yao, kwa ajili ya kuliandaa kanisa, kwa ajili ya kujiprepare, kwa ajili ya kuondokea uovu, kwa ajili ya kuondokea mambo yale yanayofanya Kristo Yesu hata atuache. Yesu Kristo anapotuangalia unapata kwamba anaona ni giza, aoni wanadamu. Je, wanadamu mko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo kurudi? Mumejiandaa namna gani na kukaa katika utakatifu? Akasema kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu, akamleta Kristo, wote watakaomwamini wasiangamie, ufalme wa mbinguni ni wao. Watakaomwamini Yesu Kristo, si wenye wataamini wakina Chief Bernard, si wenye wataamini majina makubwa duniani, wenye watamwamini jina moja tu ambalo ni Yesu Kristo wa Nazareth wataokolewa. Niliona mtu mwingine hapa akiwa analia hapa ati Chief Bernard nisaidie. Wewe unalilia Chief Bernard ni Mungu wako? Oh. Saizi tazama kijana mmoja anaitwa Papa TV jinsi vile analia. Jinsi vile analia anataka aokolewe. Wewe pia unaanza unataka kuingia kwa moto, unataka kuingia kwa moto, utachomeka. Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, anapenda ulimwengu jinsi ulimwengu ulivyokuwa, na uovu wote wenye umejaa katika dunia, na uchafu wote umejaa katika dunia, kiburi kimejaa katika dunia, unafiki umejaa, ufisadi, ukabila umejaa, usharati, ulevi, uchawi umejaa katika dunia. Na Mungu akaupenda dunia jinsi ilivyokuwa, alipopenda na akamleta Yesu. Sasa akasema kwamba basi wale watakao kuamini, si kila mtu, wale watakao kuamini tu hawatapotea, uzima wa milele ni wao. Kanisa, je, kwenda kwako kanisani, kumtafuta kwako Yesu Kristo, unamtafuta Yesu kwa sababu gani? Unamtafuta Yesu kwa sababu gani? Unamtafuta Yesu kwa sababu gani? Kumtafuta kwako Yesu Kristo, unamtafuta kwa sababu gani? Ni nini kinafanya unamtafuta Kristo? Ni nini kinafanya unalia hata machozi mbele za Kristo, unamwaga machozi? Nini kinasababisha? Nini kinafanya umtafute Mungu hata uache shughuli zako zingine ziharibike, lakini utetee saa ya kuzidi kumtafuta Kristo pasipo kuchoka?
Ni nini kinafanya mambo zako mengine zinaharibika kwa ajili ya kulitafuta hili jina, ili upate kuokolewa ile siku tu ya mwisho, upate kuingia katika uzima wa milele? Kanisa la siku ya leo ni kanisa ambalo linatafuta vizuri viliomo katika dunia, lakini hawataki ukweli, hawataki kukemewa, hawataki Injili, lakini wanaamini ya kwamba siku ile ikifika wanaenda katika uzima. Je, uko tayari kwa ajili ya kuokoa roho yako? Uko tayari kwa ajili ya kufurahia pamoja na Kristo? Uko tayari kwa ajili ya kuandaliwa kuingia katika uzima wa milele? Jinsi vile ile siku inakuja na vile ile siku ninayangalia, wengi bado wako na matumaini ya kwamba wanazidi kuendelea na maisha ya dunia hii, wanazidi kuendelea na mipango ya dunia hii, wanazidi kuendelea na usharati wa dunia hii, wanazidi kuendelea na kiburi cha dunia hii. Lakini siku ile inapokuja, ghafla bin vu, kifo kinampata mtu kama mtego. Wakati ambao watu wanawinda mnyama, basi wanaweka mitego, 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 mitego. Basi wakati ule mnyama anakimbia, anashtukia ameingia katika mtego pasipo kujua. Na ndipo nakwambia kwamba mwanadamu, kifo kupata mwanadamu ghafla bin vu, bila mwanadamu kutarajia kwamba kifo kimefika. Uko tayari kwa ajili ya utukufu wa Kristo? Uko tayari kwa ajili ya kuandaa roho yako, kuijenga roho yako, kuitengeneza roho yako mbele za Kristo Yesu? Uko tayari kwa ajili ya Kristo? Tukizidi kumaanisha na tukizidi kusimama, tukizidi kulia na kuomba, tukizidi kufunga na kukesha, tukizidi kutunza vazi, tukizidi kutembea katika utakatifu, tukingojea ile siku ya Bwana ambaye hiyo siku kila mmoja ameitarajia sana, na hakuna ajuaye siku wala saa Yesu Kristo kurudi. Leo unasikia mumeachana na mtu asubuhi, jioni inapofika huyo mtu hayupo. Leo mmekuwa na mtu vizuri, inapofika asubuhi huyo mtu hayuko. Hakuna ajuaye siku wala saa yake Yesu Kristo kurudi kwa ajili ya roho yake, lakini anatupea nafasi kwa ajili ya kuzidi kuliandaa kanisa na kulitunza kanisa katika njia ya utakatifu na kulihubiria kanisa na kusimama katika msimamo mzuri utakaozidi kumpendeza Kristo jinsi impendezavyo. Kanisa tunapata kuona ya kwamba watu wengi wanazidi kulia, watu wengi wanazidi kuteseka, watu wengi wanazidi kuangamia kwa sababu hawajapatana na ukweli uliomo ndani ya Kristo Yesu. Na ndipo Mungu akasema kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akamleta Kristo Yesu, na wale watakaomwamini huyo Yesu Kristo hawataangamia, hawatapotea, hawatakufa, basi wataokolewa na wataingia katika uzima wa milele, waishi pamoja na Kristo Yesu. Lakini tazama, wakati Mungu alipoupenda ulimwengu kwa jinsi hii, akaupenda vile ulimwengu huko, na wakati amependa ulimwengu, Mungu alijua vizuri wakina Chief Bernard wako wataendelea kupotesha watu. Alijua kuna wengine wengi wanaozidi kutusi jina la Yesu Kristo. Lakini tukumbuka kwamba Psalms chapter number 14 maandiko inasema kwamba wajinga ndio wenye wanazungumza wakisema kwamba Mungu hayuko. Wajinga ndio wanazungumza wakisema kwamba Mungu hayuko. Wanafika mahali, mwanadamu anafika mahali mpaka anatusi jina lake Yesu Kristo. Mwanadamu anafika mahali, ni sawa, unaweza ukaabudu dini yako yenye unaiabudu, lakini jina Yesu Kristo acha kulitusi, limekuuma na nini? Mungu aliupenda ulimwengu jinsi vile ulimwengu ulikuwa. Alikubali ulimwengu vile ulimwengu ulikuwa. Alijua akina Chief Bernard wapo watanitusi. Alijua watu wapo wenye watapinga injili yangu. Alijua wengi wako hawatasikiza hata neno langu, hawana time ya kusikiza hata neno langu. Alijua wengi wapo hawataniunga mkono. Alijua wengi wako. Kwa hivyo akasema kwamba kwa jinsi hii akaupenda ulimwengu, na wote watakaomwamini hawatapotea, basi uzima wa milele ni wao, hawataangamia, wataishi katika hii dunia. Baada ya kuishi, Kristo anarudi kulichukua kanisa lake. Yesu anarudi sasa kulinyakua kanisa, lile kanisa ambalo lilimwamini, lilikaa katika utakatifu, lilikaa katika uvumilivu, walipitia katika mambo mengi, shida, mateso, magonjwa, kudharauliwa, walipitia katika dhiki, walipitia katika mahangaiko mengi sana, lakini walizidi kuvumilia, walizidi kuamini, Walizidi kujikaza, walizidi kujikaza kila siku baada ya siku, wakazidi kufunga na kuomba kila wakati, wakazidi kudai Roho wa Mungu ili ashuke ndani mwao. Kila siku wakazidi kumtafuta Mungu, wakilia katika maisha yale ambaye waliokuwa wanaishi. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba wakati ambao Mungu ametupa nafasi ili tuishi katika dunia hii, ametupea nafasi tuishi katika dunia hii ili tukamtumikie Kristo, ili tukamfanyie kazi siku zote tunapoishi hapa duniani. Watu wa Mungu, safari ambaye tunaishi ni safari ambayo inataka imani sana. Ni safari ambayo inataka maombi, ni safari ambayo inataka uvumilivu, ili tujikaze kumfata Kristo kabla ile siku ya Bwana ijafika, kabla ile siku ya Bwana ijafika katika machoni pa wateule. Na ndipo maandiko ikasema kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akamleta mwanao ambaye ni Kristo Yesu, wote watakaomwamini wasipotee. Lakini leo tunapata kwamba mwanadamu amekataa kuamini imani ya Yesu Kristo. Mwanadamu amekataa kumwamini Yesu Kristo, anaamini watu kama akina Chief Bernard. Ndio tunaona siku ya leo wengine waliomwamini Chief Bernard wanalia, wakilia, wachungaji tusaidie, wachungaji nisaidie, wachungaji nisaidie. Kwa hivyo tunaona kwamba kitu kama hicho ni funzo kwa watu wengine, kuamini imani tofauti na jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kuamini imani na jina tofauti lake Yesu Kristo. Basi tujue ya kwamba katika roho zetu au katika maisha yetu ni jina moja pekee tumepewa. Hatujapewa jina la Freemason, hatujapewa jina la Illuminati, hatujapewa jina la Devil Worshipper, hatujapewa jina la president yoyote. Tumepewa tu jina pekee, ni Yesu Kristo wa Nazareth peke yake. Hata sio Yesu ule wa Tongaren, hata sio ule sijui Mungu wa Kakamega, hatujapewa hata ule sijui nani. Tumepewa tu Yesu Kristo wa Nazareth. Kristo ndipo akae katika roho ya mwanadamu. Kristo ndipo akae katika roho ya mwanadamu. Ni matendo na imani lazima yaambatane, ili Kristo apate nafasi ya kukaa katika hekalu lake. Hekalu lake likawa kwamba ni mwili wangu pamoja na wako. Hilo ndo kanisa lenye Kristo analitambua. Bali tunakutana katika sehemu moja, kama sehemu hii tumekusanyika kwa ajili ya kusikiza ujumbe wa Kristo na ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo katika umoja. Kuna nguvu zinazoshuka juu ya kanisa la Kristo Yesu wa Nazareth. Watu wa Mungu, tunapata kuona kwamba watu wengi wamekosa kuamini Yesu Kristo. Kazi zimekuwa ni ngumu, maisha imekuwa ni magumu, vijana wanataka shortcut. Aswa watu wenye wako na watoto, wawe ni vijana wawe ni wasichana, tusiposimama katika msimamo wa kuonyesha watoto wetu njia ya Kristo Yesu, wazazi wengi wanaenda kuangamia, na hali yenye wanaenda kuangamia, watoto wao wanaenda kuwatoa sacrifice pasipo kujua. Wakati umefika, ni wakati mzuri sisi wenyewe tuwafundishe watoto wetu. Utajikuta kwamba mtoto wako ameenda mjini, ni sawa, lakini jinsi ameenda mjini, ameenda akashikana na vikundi tofauti tofauti. Vile ameshikana hizo vikundi, basi wamekubaliana kuingia katika falme ambazo sio nzuri. Mzazi ufike mahali ujipate ya kwamba mtoto wako yumo katika falme za Illuminati, mtoto wako anakutoa kafara, mtoto wako anataka utajiri, mtoto wako anataka maisha mazuri, maisha ya haraka haraka, maisha isiyopendeza. Yaani ujue, naangalia vitu vingine mpaka ninashangaa na hizi roho za siku ya leo. Vijana wanataka maisha mazuri ya haraka na wataki kufanya kazi. Wazazi wanakula pesa za watoto wao, watoto wako mijini na wazazi hawajui watoto wanafanya kazi gani. Mahali penye tumefika, kila mzazi fundisha mtoto wako neno la Mungu. Hilo neno la Mungu litamsaidia mtoto wako, litafanya hata wewe uwe na maisha ya furaha. Kama wazazi, mwishi na maisha ya furaha. Maandiko inasema katika Methali ni 22 mstari wa 6, mlee mtoto kwa njia ipasayo, hata iwacha hata atakapokuwa mzee. Tumewacha kulea watoto wetu, tumeacha watoto dunia inawalea. Tumeacha kulea watoto wetu, tumeacha watoto marafiki wanalea.
Tumeacha kulea watoto wetu, tumeacha watoto wachawi wanalea. Tumeacha kulea watoto wetu, tumeacha watoto majirani wanalea. Na wakati wanalea, majibu itakayokuja kutokea katika boma lako ni huzuni na machozi ya kila siku. Unaona Prado inaingia kwa boma, lakini kazi yenye mtoto anafanya uitambui. Unaona mtoto anakuja kwa na pesa mingi, msasa unafurahia, unakula vizuri, umenunuliwa pikipiki, umeletewa hapo, ukitaka kwenda mahali fulani inakubeba unaenda, na haujui kazi ya mtoto afanyayo. Hakika wazazi, mahali penye dunia imefika, inafaa sana kila mzazi fanya waamuzi. Unapotoka uendapo kanisani, enda na mtoto wako. Jinsi vile unalea huyu mtoto, hivyo ndivyo vile mtoto huyu atakuwa. Tumeona kwamba tukiangalia katika ulimwengu, jinsi vile watoto wetu wameshika masomo vizuri, mtoto hawezi lalia shuleni, hivyo ndo tunataka watoto washike kanisa. Tuona kwamba inapofika pale Jumapili, watoto wanaimba pale, watoto wanacheza kwaya, watoto wanafundisha, watoto wanaomba. Lakini leo watoto wanakuja kanisani, wanapoambiwa ukweli, unapata kwamba watoto wameondoka kanisani, hawapo. Na watoto hawa wanaangamia kwa ajili ya sisi wazazi. Hatujakuwa na msimamo mzuri wa kusimama na kulea watoto wetu ili wanende katika njia nzuri, ili sisi wenyewe kule mbele tunapoenda tupate matunda, wala tusipate machozi tunalia. Na ndipo andiko hilo ndilo nimelishikilia mpaka sasa katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alipenda ulimwengu jinsi ulivyokuwa. Ulimwengu mchafu, ulimwengu wenye umejaa na unafiki, ulimwengu umejaa na usharati, ulevi, kiburi, uchawi, ukabila, vita, watu kupenda pesa, watu kutopenda neno la Kristo, watu kutoheshimu wazazi wao. Lakini Mungu akaupenda ulimwengu na akasema, sasa jinsi vile nimependa vile ulimwengu upo, sasa ninampeleka Yesu Kristo, na wale watakaomwamini Kristo hawatapotea, ufalme wa mbinguni ni wao. Je, unaweza ukampenda Kristo kweli ukapotee? Unaweza ukampenda Kristo watoto wako wakapotea? Unaweza ukampenda Kristo mume wako akawa mlevi au mke wako akawa kahaba? No. Mtu anayempenda Kristo, basi jua ya kwamba Kristo humpigania mtu yule. Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12, maandiko inasema kwamba baada ya kuyashinda majaribu, baada ya kuyashinda majaribu, basi Mungu atakuvalisha taji. Baada ya kushinda mitihani zitakuja mikali mikali, majaribu itakuja makali makali, lakini baada ya kuyashinda, sasa Mungu anakuja kuvalisha taji. Maandiko ikiendelea ikisema kwamba Mungu amjaribu mtu, mtu hujaribiwa na shetani kwa ajili ya tamaa zake. Hakuna mtu ambaye Mungu anamjaribu. Usiwahi sema kwamba ati Mungu amenijaribu hapa. Kwa nini Mungu? Mungu hajakujaribu. Tamaa yako ndio imefanya shetani akakujaribu. Sasa tunakuja kupata kwamba kanisa la siku ya leo limeogopa mateso. Kanisa la siku ya leo limeogopa vita. Kanisa la siku ya leo limeogopa uvumilivu. Wanadhani ya kwamba kwenda kwake Yesu Kristo ni kuwa tajiri, kwenda kwa Kristo ni kuwa bilionea, kwenda kwa Kristo ni kuishi vizuri. Lakini wanapofika huko mambo inabadilika, na mambo inapobadilika wanaanza kurudi nyuma, kwa sababu waliambiwa ati ukienda kwa Yesu, Yesu ako na vyote, mtapata kila kitu mnataka. Mnapoenda kwa Yesu vita vinazidi, mnapoenda kwa Yesu mambo zingine zinaharibika. Sasa mnaanza kusema hapa ndio penye walisema ati tukienda kwa Yesu ati tunafaulu maisha. Hapa ndio walisema tu kwa Yesu kwenda ni mateso. Wateule, acha niwaambie ukweli, kwenda kwake Yesu Kristo ni kupata mateso. Ni mateso gani haya? Unapomjua Yesu katika roho na kweli, hautapendwa na babako kama ni mlevi, hautapendwa na mamako kama ni mchawi, hautapendwa na marafiki wale wenye wameipenda dunia. Hao uhusiano utakuwa umekatika. Ndio utasema kwamba sasa waliniambia nikienda kwa Kristo ni mazuri. Haya ndio mazuri niliambiwa. Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akamleta Kristo. Wote watakaomwamini hawatapotea. Lakini wenye wanamwamini Chief Bernard, wenye wanaamini mapresident, wenye wanaamini marafiki, hao walikwisha potea tayari. Na tunafaa tukae chini sisi wote tujiangalie katika wokovu wetu tunaosema kwamba tumeokoka. Ni kwa nini tumeokoka?
Ni kwa nini mwanadamu anasema kwamba ameokoka? Mwanadamu mwingine ameokoka kwa sababu ya shida zile zinayomtesa katika maisha yake. Mwanadamu mwingine ameokoka kwa sababu ile siku ya mwisho anatamani kumwona Kristo uso kwa uso, anatamani kumwona Kristo macho kwa macho, anatamani amtumikie Yesu, anatamani ahubiri Injili, anatamani ambie watu wengi waache dhambi, anatamani ambie watu wengi kwa Kristo Yesu ukimpata umepata vyote. Sasa mwanadamu anapenda kwa Kristo, anaenda kwa Kristo kama ameogopa, haja yake amtumikie Kristo, na Yesu naye atalinda walio wake. Yesu atalinda watakatifu. Yesu atalinda watu wenye wamesimama katika msimamo. Yesu atalinda kila roho ambaye imejitoa kumtumikia katika roho na kweli. Yesu hawezi akaacha mtu ambaye mwenye amesimama. Ndiyo mwanangu, mwanzo mateso yapo, na unaweza ukateseka hata miaka 10, unaweza ukateseka hata miaka 5, lakini mateso isifanye ukarudi nyuma, mateso isifanye ukakata tamaa, mateso isifanye ukamwachilia Kristo. Kufurahia hayo mateso, na hayo mateso jinsi unavyozidi kuyafurahia, basi hapo hapo ndipo penye Kristo pia anazidi kusimama, ndipo penye Kristo tena anazidi kusonga karibu. Tazameni Musa. Musa mateso ilizidi kuongezeka, huku Mungu ndiye anaingia ndani ya Farao, anamwambia Farao usirudi nyuma, wewe kaza mwendo. Tena anamwambia Musa, wewe usichoke, pigana na Farao, nitakufanya ukuwe Mungu wa Farao. Kwa hivyo vita vinapokuja, mteule furahia. Vita vinavyokuja, furahia. Furahia majaribu, furahia mateso ambaye inakuja juu ya maisha yako, lakini usimame katika msimamo mzuri ya kumtumikia Kristo Yesu wa Nazareth. Kuzidi kutubu kila siku, kukaa katika utakatifu. Maana ametuambia katika Yohana 14, nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Ameenda kutuandalia makao. Haya makao ajenda kuandalia watu wenye wanaenda kanisani, ameenda kuandalia watakatifu, ameenda kuandalia wenye wamejitoa kulitangaza neno la Kristo, kutembea kwa utakatifu, kusimama katika msimamo, kuelekeza watu wengine, fateni hii njia. Yesu Kristo ni baraka katika maisha yetu. Yesu ndiye njia katika maisha yetu. Tunapokuwa na uhusiano mzuri, tunapokuwa na njia nzuri pamoja na Kristo Yesu, chochote tunachoomba Yesu Kristo hawezi kutunyima. Chochote tunachomlilia Kristo hawezi kutunyima. Anatupatia, anatenda jinsi vile anataka. Kwa hivyo kanisa la siku ya leo tunapata kwamba watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya shida. Watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya mateso. Mwanangu, usiende kanisani kwa ajili ya mateso, usiende kanisani kwa ajili ya shida. Mtafute Mungu katika roho yako. Wewe kumtafuta Mungu katika roho yako, kuna shida zile zitaendelea tu kuisha, kuna yale mateso itaendelea kuisha, kuna vile vita vitaendelea kuisha, kuna yale mambo tu itaendelea kuisha, kwa sababu umejitoa kumtumikia. Hakuna mtu atakaye kudanganya, hakuna mtu atakaye kupotosha, kwa sababu umeliogopa tu hili neno, umeogopa hili neno, umeogopa hili neno. Hili neno ndio lenye umeogopa, hili neno ndio lenye unalitazama. Unasoma hii Biblia, wakati mwingine unapoisoma unasikia roho yako machozi inatoka, ukimwambia Kristo, nitie nguvu, kama wale ambao walinitangulia wakasimama katika msimamo mzuri, uliwatia nguvu na wakurudi nyuma. Hata mimi ni mwanadamu, niko kama wao, nastahili nisimame. Watu wa Mungu, vita viko, lakini vita hivi kama sisi kanisa tunastahili tushinde. Wakati unakuja ambaye hata kukusanyika vile tumekusanyika hivi huenda haitapatikana, na ukipatikana tu unahubiri neno la Yesu Kristo ni kukamatwa na kutupwa gerezani, ni kukamatwa na kuuawa. Sasa muda huu tutumie vizuri sana, tutumie vizuri kusikiza, tutumie vizuri sana kutangaza neno. Tuandae kanisa la mwenye kanisa, mwenye kanisa ni Yesu. Tuandae kanisa lake, tumwandalie kanisa, tukemee dhambi, wanadamu warudi katika msimamo. Ile injili iliyokuwa inahubiriwa na akina Paulo ilienda wapi? Injili iliyohubiriwa na akina Daudi, injili iliyohubiriwa na akina Eliya. Mpaka Eliya anaona manabii wanauawa, Eliya anatembea akilia. Maandiki inasema katika First King chapter number 19 verse number 4, akafika chini ya mti mritembwa akalala pale. Alipolala akaanza kujiombea roho yake ife, roho yake ife, roho yake ife, afe, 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 maana ameona uchungu mwingi, ameona uchungu, manabii wameuawa, na ni kwa ajili ya injili tu. Hata naye akawa analia akisema, Mungu ukipenda, ukipenda, heri toa roho yangu, yenye ninaona haya si mazuri. Lakini Eliya Alikuwa ni jicho la Mungu. Eliya alikuwa ni uso wa Mungu. Eliya alikuwa ni jicho la Mungu. Mungu hakukubali Eliya akafe, hapana. Wakati Eliya anatarajia Mungu akuja akate roho yake, yeye anaona kunguru anatoka juu, anakuja na maji na mkate, anamgonga katika ubavu. Maandiko inasema kwamba akamgonga katika ubavu na akamwambia, inuka ule na unywe, safari ni usiku na mchana. Watu wa Mungu, safari ni usiku na mchana, ni maombi, kukaa katika utakatifu na kumwogopa Kristo katika maisha yako, kumlilia Mungu katika roho yako, kumwogopa Mungu katika nyumba yako, katika kazi unayofanya, kumlilia Mungu kwa kila wakati, kila saa, kila muda, kumtafuta Kristo katika roho yako. Eliya akapitia kwa kipindi kigumu. Eliya akapitia kwa wakati mgumu, lakini yeye hakuwahi kata tamaa ya kurudi nyuma. Yeye alizidi kusonga, yeye alizidi kumlilia Mungu, yeye alizidi kunyenyekea, yeye alizidi kuamini, yeye alizidi kudai huyu Mungu, akijua ya kwamba Mungu ako na uwezo na ako na mamlaka juu ya maisha na juu ya hii dunia. Ni nini kinachoendelea siku ya leo katika kanisa? Imani ya kwanza ilienda wapi? Maombi ya kwanza kwa wanadamu ilienda wapi? Ni nini kinachofanyika katika dunia ambao wanadamu wengi wamerudi nyuma? Wanadamu wengi wamechoka na neno la Mungu. Wanadamu wengi wamechoka na injili ya uzima wa milele. Wanadamu wengi wamechoka, hawataki injili ya Kristo, lakini bado tunatumaini ya kwamba tutaenda katika uzima wa milele. Bado tuko na tumaini. Hatuwezi sema ya kwamba wakati ambao timu inaenda kucheza mpira, timu hii inapoenda kucheza mpira, basi inaenda uwanjani wafanye mazoezi, maplayers wajuane vizuri, wakijiandaa ile game inakuja ili wacheze wapate kushinda. Hakuna timu yenye inaenda uwanjani na iko na matumaini ati itapigwa, hakuna. Lakini wanapofika huko, mmoja anakuwa ni bingwa, anamdhibiti mwingine vizuri na anampiga. Hiyo ndio njia sisi tuko hapa kuliandaa kanisa ambalo liko tayari kuandaliwa. Player asiyocheza vizuri anatolewa, anawekwa benchi. Player asiyocheza vizuri hata anauzwa, anaenda kwa klabu ingine. Je, uko tayari kuanza kama first 11? Uko tayari kuanza kama first 11? Au uko tayari kuanzia kwa bench? Au uko tayari kuuzwa katika klabu kingine? Uuzwe katika timu ingine, uende ucheze timu ingine? Na kuuzwa katika ulimwengu wa kiroho au katika imani, unaweza ukanunuliwa na shetani au ununuliwe na ulimwengu ili utumikie dunia. Na dunia hii utakapoitumikia, mwisho wa dunia ni uchungu, mwisho wa dunia ni mateso, mwisho wa dunia ni machozi, mwisho wa dunia ni huzuni ambao umejaa katika ulimwengu huu. Watu wa Mungu, tafuteni Mungu wakati ambao Mungu bado amewapatia nguvu. Tafuteni Mungu katika roho zenyu. Wakati tumeishi na wakati tumefika. Eliya alipoona ya kwamba manabii wanauawa, maandiko inasema ya kwamba akajiombea roho yake ili afe. Akajiombea roho yake ili afe, maana amechoka kuona mateso haya yenye inaendelea. Na hicho ndio kitu kinakuja wakati wanapata kwamba unahubiri injili kuhusu uzima wa milele, basi jueni ya kwamba tuko tayari kuwekwa magerezani, tuko tayari kufanyiwa jambo lolote, lakini hatutaachilia injili yake Yesu Kristo ya milele. Hatutaachilia injili yake Yesu Kristo ya milele. Wakati ambao tumefika, wakati ambao tumefika sasa ni kanisa tuamuke, tutoke katika usingizi. Kanisa tuamuke, tutoke katika udhaifu. Kanisa tuamuke sasa, tutoke katika giza. Tumtumikie Kristo wakati bado kuna nuru. Tumfuate Kristo wakati bado kuna mwangaza. Manabii wanauawa kwa ajili ya kutangaza injili yetu tunatangaza. Manabii wanauawa. Hii injili tunaitangaza siku ya leo inaleta watu wanapoteza maisha.
Serikali za dunia hazitaki injili hii ihubiriwe kwa ukweli, wanataka kuhubiri nusu uongo, nusu ukweli. Lakini tusimame katika msimamo sasa, tumtangaze Kristo yule aliyeteswa katika msalaba, Yesu aliyeteswa na wanadamu, Yesu anayepigwa ili mimi na wewe tupate uzima, mimi nao tupate uzima. Oh, ile siku utakapomuona uso kwa uso kwa utukufu wake akishuka kwa ajili ya kanisa lake, utafurahi kwa sababu ulitunza vazi lako, hukukubali doa lolote likagusa vazi lako. Usiamini mwanadamu yoyote katika dunia hii. Usiamini mtu yoyote, usiamini mtu yoyote. Amini hili neno peke yake katika hii dunia. Amini hili neno, litafanya uishi na amani katika roho yako. Hata utakapopitia katika mateso, majaribu mbalimbali, utakapopitia katika mitihani mizito, mambo mazito, utakapopitia katika mambo itakaye labda itakaye kukata tamaa au itakaye kuchokesha, lakini hili neno utakapolisoma linakutia nguvu, linakutia moyo ya kuzidi kusonga mbele kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati tumefika ni kila mmoja kufanya uamuzi wa kumfuata Kristo. Amesema kwamba kwa jinsi hii akaupenda ulimwengu. Kwa jinsi hii akaupenda ulimwengu, akamleta mwanao wa pekee, na kila mmoja atakayemwamini asipotee, ufalme wa mbinguni ni wao. Tumuone Kristo akirudi kulilaki kanisa lake, Kristo akikuja kulinyakua kanisa, Yesu akikuja kulipokea kanisa. Hilo ndio jambo tunalingojea. Tazama, Yesu anaachia Petro mamlaka. Yesu anaachia Petro kanisa. Anamwambia Petro, lichunge kanisa langu, litunze kanisa langu, lilishe kanisa langu, fundisha kanisa langu. Petro anapewa kibali, Petro anapewa mamlaka, Petro anapewa uwezo, Petro anapewa nguvu, Petro anapewa Roho Mtakatifu atakayemsaidia hii kazi. Leo tunapata kuona kwamba wengi wanaifanya hii kazi kwa njia ya kujilazimisha au njia ya kujisukuma au njia ya kuiforce. Hapana. Anayekutuma ambaye ni Kristo, yeye huifanya kazi yake mwenyewe. Wakati neno la Mungu linapokaa ndani ya maisha ya mwanadamu, hilo neno linafanya mwanadamu anakuwa na nguvu katika ulimwengu wa kiroho, anakuwa na nguvu katika imani yake. Anapoomba, kuomba tu peke yake, anasikia kuna nguvu zinabomoa uchawi, zinabomoa giza, zinabomoa sijui nini, vitu vinaharibika vya wachawi na waganga. Wanaanza kusema ya kwamba huyu kanisa yenye ameenda ni kanisa yenye iko na majini, ni kanisa yenye iko kwa Illuminati. Lakini unamtegemea Yesu. Unamtegemea Yesu. Kujiandaa. Kujiandaa. Tuko katika mazoezi. Kujiandaa kwa ajili ya Yesu. Kumwogopa na kutetemeka mbele zake. Kumwogopa Jehova. Kumwogopa na kutetemeka mbele zake. Kujiandaa kabisa, kila mmoja kujiandaa. Kujiprepare vilivyo. Kuwa mwaminifu katika imani. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa prayer, kuwa mtu mvumilivu, mtu utakayependa neno la Mungu, utakayetii neno la Mungu, utakayesikiza neno la Mungu na kuliinua katika roho yako. Yesu anarudi kwa ajili ya watakatifu. Kila mmoja kuwa mbioni kutubu, kuwa mbioni kutubu, kujiandaa, kujiprepare, kugeuka kutoka kwa dhambi, maana Yesu anarudi kwa ajili ya watakatifu peke yao. Messiah is coming. Endelea kukaa katika utakatifu. Endelea kulisoma hili neno na kuelewa. Soma hili neno na kulielewa. Endelea kuomba, endelea kufunga. Jitunze katika utakatifu. Imani ambayo iko na msimamo. Kuendelea kukaa katika utukufu wa Kristo. Kutokubaliana na dhambi.
Kubaliana na utakatifu, utakatifu, utakatifu. Tubu kila siku, tubu ukilia mbele za Mungu, tubu ukilia mbele za Mungu. Ukikataa yale madhabahu yenye ulizaliwa, ukikataa magonjwa yenye inafanya urudi nyuma, ukikataa hizo vita zinafanya urudi nyuma, ukikataa marafiki wenye wanakuvuta kurudi nyuma, endeleeni kutubu, maana tayari Mungu ametupenda, ametutumia Yesu Kristo, na wote watakaomwamini, maandiko inasema wasipotee, uzima wa milele ni wao. Powerful message. Uzima wa milele ni wao. Kanisa lenye liko na matumaini kwa ajili ya uzima wa milele, endeleeni kujitakasa. Siku wala saa hakuna ajuaye. Endeleeni kutubu, endeleeni kukaa kwa utakatifu, endeleeni kumwogopa Kristo kabla ile siku ya Bwana ijaja. Yesu anapenda sana kanisa takatifu. Yesu anapenda wanadamu wanaotii. Yesu anapenda mwanadamu anayesikiza neno lake na anatii na anafuata hilo neno jinsi vile anafundishwa. Hakuna jambo linalomshinda Kristo wakati ambao Kristo ametupa nafasi ili sisi tumtumikie, ili sisi tumfate. Ni wakati kama huu sasa, wakati ambao wachawi wameinuka sasa kwa madhabahu zao, wakati ambao madhabahu za watu wa Illuminati wameingia katika madhabahu zao, watu wa Freemason, watu wa devil worshipper wameingia katika madhabahu zao, maadui wameingia katika madhabahu zao. Sasa sisi naye tunapata kwamba kanisa nalo saizi linang'orota, linalala, wamechoka, wanalala, waamka asubuhi waende wafanye kazi, wanaamka asubuhi waende wafanye kazi. Wakati umefika, si wakati wa kanisa kulala. Wakati umefika ni wakati wa kanisa kukesha likiomba, kanisa kukesha likisikia neno la Mungu, tukijiandaa, tukijiprepare. Maana hiyo nafasi tumepewa katika Mathayo 25:13, tumepewa nafasi ya kukesha na kuomba, hatuijui siku wala saa. Tumepewa nafasi tu hiyo ya kukesha, tumepewa nafasi hiyo ya kumtafuta Mungu, na ndipo Bwana akanipa nafasi ya saa 5 dakika 59 usiku, nikawa naanza kuingia live pale kutafuta kanisa la Kristo, kurejeshea Kristo, kutafuta roho zimepotea, kumrudishia Kristo. Yule ambaye Kristo amenituma kwa ajili yake ataokolewa, atakombolewa, atahangaika, ataona uzima wa milele, ataona utukufu wa Kristo. Ni kukaa katika upendo wa Kristo. Maandiko imesema kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu na akamleta Kristo, wote watakaomwamini wasipotee, uzima wa milele ni wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzima wa milele ni wao. Yesu anaanza kukupigania ukiwa hapa duniani. Yesu anaanza kukupatia ulinzi ukiwa hapa duniani. Yesu anakubariki ukiwa hapa duniani, kabla hujaondoka, kabla hajakuchukua, anakutendea mambo mazuri, anakutendea mambo makubwa, anazuia maadui, anazuia magonjwa, anazuia umaskini, anazuia vita. Yaani anaanza kukusaidia ukiwa hapa duniani, kwa sababu roho yako imemkubali kumtumikia, roho yako imekubali utakatifu, roho yako imekubali uvumilivu, ili umngojee Kristo katika roho yako. Watu wengi wanazidi kuteseka na mateso wanaoteseka hawajui ya kwamba inatoka wapi, na tena watu hao hawataki kusaidiwa, na tena watu hao ni werevu kuliko wewe mwenye unaweza kuja kwamba umsaidie. Kanisa la Kristo, kanisa la siku ya leo, kitu kinachofanya Kristo Yesu anaacha wanadamu ni wanadamu kugwamilia katika dhambi. Kitu kinachofanya Yesu anaacha kanisa ni wanadamu kugwamilia kwa dhambi. Dhambi hii kama ni vizuri, kanisa litakubali Kristo na lijitenge mbali na dhambi. Tumkubali sasa kutembea katika utakatifu, kutembea katika uwepo wake, kumwogopa Mungu, kutetemeka mbele za Mungu, kumheshimu Mungu, kumlilia Mungu kila siku, kila saa katika maisha yetu. Basi tuna mahali ambaye Kristo atakuwa anatupeleka. Tuna mahali ambaye Kristo anatupeleka. Unaweza ukawa unaishi siku ya leo, lakini kuishi ile yenye unaishi, unaomba Mungu, umejitunza, lakini bado unaona mambo ni magumu. Zidi kuwa mwaminifu, zidi kuwa shujaa.
Zidi kuwa tu shujaa, zidi kuwa mwaminifu tu. Kuna kitu ambacho Mungu lazima atendee walio wake, lazima atendee watakatifu, lazima atendee wenye haki, hawezi kuwawacha. Imani ambaye umeamini hiyo, imani ambaye iko ndani mwako, hiyo imani ndio itakusaidia mpaka ufikie katika miujiza zako, mpaka ufikie katika uzima wa milele. Imani ile ambayo umeibeba katika roho yako, kumwamini Kristo na kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu. Usitake mambo za haraka, usitake mambo za haraka. Pastor ameniombea leo, mbona kesho ijatendeka? Hapana. Roho ile ambayo inamtambua Kristo, inamwamini Kristo, na wakati wowote Yesu anaweza akamtendea kile anataka. Wakati unapokuwa nyumbani na mtoto wako, mtoto kabla hajakuomba hata nguo, mtoto hajakuomba kitu fulani, unaona kwamba hapa huu mtoto wangu ako na upungufu wa kitu fulani, kile kitu naenda kufanya basi nafaa mtoto wangu nimnunulie nguo. We mwenyewe ukajijasia ukaenda ukanunulia mtoto nguo ukamletea. Wakati umemletea nguo, mtoto anashukuru, ameshtukia tu, mama amenibariki nguo, baba amenibariki nguo. Ni kwa nini sisi kila wakati tunaomba, kila wakati tunalia mbele za Mungu, lakini hatuonyeshi Mungu matendo mazuri machoni pake? Tunazidi kumwazi, tunazidi kumkera, tunazidi kumtendea mambo za aibu, na tunataka atutendee, tunataka atufanyie, tunataka atupatie majibu. Itakuwa namna gani? Bali tazama, amesema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Imagine, alipenda ulimwengu huu ulimwengu, tazama ulimwengu vile huko, akapenda huu ulimwengu, na baada ya kupenda ulimwengu na akasema na wote wote, hapo hajabagua ati huyu au ule, hapana, na wote watakaomwamini. Alazimishi mtu kumfata, alazimishi mtu kumfata, anafurahia wale wanaomfata, na pia ni sawa kwa uamuzi ambaye mtu ameuchukua. Kanisa, jinsi siku ya Bwana inakaribia, jinsi siku ya Bwana inakaribia, ni kila mwanadamu kufanya tu uamuzi wake ili apate kupokea na kuingia katika ufalme wake, katika ufalme wake Yesu Kristo, kwa sababu neno la Mungu ni neno linalotutia moyo, neno linalofanya angalau tuwe na matumaini tena na maisha yetu, tuwe na matumaini kwa mipango zetu, tuwe na matumaini kwa imani yetu, tuwe na matumaini kwa kile tunachofanya, ya kwamba tuko na uwezekano wa kushinda. Maana nimelitegemea neno la Yesu Kristo, nimelitegemea jina la Yesu Kristo, sijategemea wanadamu. Kuna matumaini tena inaweza ikatokea kwa kutegemea jina lake Yesu Kristo. Unaweza ukateseka miaka 3, miaka 5, miaka 10. Kuteseka isisababishe ukarudi nyuma. Unaweza ukalala njaa hata kwa nyumba yako, unaweza ukakosa hata pesa ya rent kulipa nyumba, lakini hiyo isilete shida ukamwacha Kristo Yesu. Tuzidi kusimama imara, tukilitetea hili jina, tukilipigania hili jina, ili lizidi kuwa na nguvu katika nchi na katika ulimwengu. Mungu alipenda ulimwengu, aliutazama ulimwengu. Kuna roho zile zinanitaka na kuna roho zile zinaangamia, lakini nitakapotuma mtumishi wangu, basi hizo roho hazitaangamia, nitakuwa nimeziokoa, nitakuwa nimeziokoa. Na nikiokoa hizo roho sitakuwa zimeokolewa kutoka katika ziwa la moto, kutoka katika mateso ya dunia, kutoka katika vita, magonjwa, kutoka katika aibu za ulimwengu. Atakuwa ameliokoa kanisa lake Yesu Kristo. Maandiko inasema katika Mathayo mlango ni wa 11 mstari wa 12. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12. Watu wabarikiwa. Matthew chapter number 11 verse number 12. Andiko linasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Powerful message. Na wenye nguvu wanauteka. Wenye nguvu wanapokea huo ufalme, wenye nguvu wanapokea mamlaka, wenye nguvu Wanapokea ushindi, wenye nguvu wanapokea furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Si nguvu mwanangu za mwilini, ni nguvu za kutafuta Roho Mtakatifu, na ni kwa njia ya kuomba na kufunga na kutunza vazi, kukaa katika utakatifu, kukaa katika utakatifu, kukaa katika utakatifu, ndipo mambo yako iende vizuri vizuri vizuri. Katalia kwenye utakatifu. Pastor anaweza shindwa kukusaidia, mzazi anaweza shindwa kukusaidia, mtu yote anaweza kushindwa kukusaidia, lakini uhusiano wako na Kristo, uhusiano wako na Yesu, Yesu ndiye ako tuna mamlaka juu ya maisha yako. Yesu ndiye ako na mamlaka juu ya maisha yako. Kwa hivyo wacha nikwambia kwamba tangu siku za Yohana, tazama Yohana alipitia kwa nini? Tazama mateso ya Yohana, tazama kilio cha Yohana, tazama mapigo ya Yohana. Yohana mkani Yesu Kristo. Yohana anachukuliwa, anapelekwa kwa kisima cha Patmo. Maandiko inasema alipelekwa katikati ya kile kisima, ni bahari hiyo, tuangalie kama Indian Ocean. Maandiko inasema hivi, maandiko inasema hivi, alipopelekwa pale katikati, tazama hili shimo au hii bahari, kutoka mwanzo wa bahari kwenda katikati ya bahari ni 500 kilometers. Hapo ni kutoka Busia kwenda Nairobi, kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Sasa huyu mwanaume aliwekwa katikati 500 kilometers. Alipowekwa pale katikati, basi akatobolewa macho, akatobolewa macho kwa ajili ya kumhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya kufundisha ukweli wa injili ya uzima wa milele. Yohana alipotobolewa macho akiwa pale katikati ya kisima cha Patmo, na ndipo akaandika kitabu Ufunuo Yohana 22 mstari wa 10, akasema ya kwamba usiongeze, usipunguze. Ujue kitabu cha Ufunuo Yohana, kitabu cha Danieli, vitabu viwili hivi kuvihubiri ni vitabu vingine vizito sana, ni lazima vinataka hekima ya mbinguni, si kitabu kingine rahisi tu unaweza cheza nacho. Akasema kwamba usiongeze wala usipunguze, shika sana ulicho nacho. Hapo Yohana anazungumza na yeye ni kipofu, na si ati ni kipofu ati macho siko haoni, wameng'oa mpaka macho, wameng'oa, zimeng'olewa, zimeng'olewa, hakuna macho, lakini anapokea ufunuo. Mwanangu, tuna macho za ulimwengu wa kiroho, hizi ni macho za mwili, hizi ni macho za mwili. Wakati tunaona vitu katika hizi macho, tunaanza kutamani, tunafanya roho inakwazika ndani mwetu, mwili unapata kufurahia, na mwili Yesu Kristo haupendi. Yesu anapenda ile roho ambayo iko katika huo mwili. Sasa alipoandika hicho kitabu, ni kitabu chenye anaandika akiwa kipofu, ni kitabu chenye anaandika akiwa kipofu, akiwa kipofu, aogopi yeye. Bwana akamtumia kutoa unabii wa siku za mwisho, na siku za mwisho ndio hizi ambayo tunasiishi. Bwana akaniambia fanya ibada kuanzia saa 6 usiku. Ninalitafuta kanisa langu, ninatafuta waumini wangu, ninatafuta masujaa wangu, ninatafuta watakatifu wangu watakayepeperusha bendera ya Kristo, wakiinua mti wa matawi ya mtende ile siku, wakiimba haleluya, hosana, mumeshinda majaribu katika dunia hii. Mwanangu, tengeneza ushirika wako na Kristo. Usikuwe na haraka na maisha, usikuwe na haraka na miujiza. Kuwa na haraka kuijua siri iliyomo katika haya maandiko, siri iliyomo katika ndani ya jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndipo akasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa 2025 ufalme wa mbinguni utanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu pekee ndio watakaouteka. Wenye nguvu pekee ndio watakaoumiliki. Wenye nguvu pekee ndio watakaofurahia nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani, tafuteni Mungu, tafuta Mungu upokee zile nguvu za Roho Mtakatifu. Tafuta Mungu upokee zile nguvu za Roho Mtakatifu. Ndani ya hili neno ninapohubiri, hili neno kiliamini, hili neno kitulia tunuamini. Haya mazungumzo ninapozungumza, Kuna mambo Mungu anafanya juu ya watu wake. Si lazima nisema kwamba ati baba ninaombea. Hili neno napohubiri, hilo neno ni moto. Yesu anapoona huyu ni mwanangu, kuna jambo fulani linamsumbua, na umeamini katika hiyo injili, hiyo injili ndio huwa inafungua. Yohana akasema tangu siku za Yohana hata sasa 2025, miaka 2025 zimepita hizo, ufalme wa mbinguni utanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu pekee ndio watakaouteka. Na nguvu hizo zinapatikana kwa njia gani? Zinapatikana katika njia ya kulisikiza neno na kuliamini. Romans chapter 10 verse number 17. Chanzo cha imani ni kuamini lile neno linalohubiriwa na kuliamini katika roho yako, hata kutokwa na machozi, kuliamini kabisa. Hilo neno ndo limebeba zawadi katika maisha ya mwanadamu. Hilo neno ndo limebeba majibu mazuri katika maisha ya mwanadamu. Msitegemee mwanadamu, usiweke imani kwa wachungaji, usiweke imani kwa mtu yoyote, weka imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth peke yake. Ninapohubiri hii injili, weka imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth peke yake. Usiweke imani kwangu. Mimi tu ni chombo ambacho Kristo amenituma nije anitumie kwa ajili ya kufungua watu. Aminini Kristo ambaye ako juu mbinguni. Usiamini pasta, usiamini rafiki, usiamini wazazi. Amini Kristo Yesu mwanangu. Na katika mateso unayopitia, na katika dhiki unayopitia, na katika vilio unayopitia, ni katika kukataliwa yenye unapitia, Yesu Kristo anayaona yote. Sasa unapomwamini yeye anakuja na kupangusa machozi, anakupangusa machozi, anasema mwanangu, umelia kwa muda au kuwa umejua. Sasa nimetuma mtumishi wangu amekufundisha, umejua. Nimetuma mtumishi wangu ameachilia ujumbe, umejua. Kanisa, wakati umefika, hakuna kulala. Wakati umefika kanisa, tujikaze katika maombi, maana muda unakuja, hata si live za mahubiri mtakuwa mnasiona, sitafungiwa na mtu yote anayepatikana na ubiri unakamatwa, unawekwa gerezani au unauawa. Tumieni vyema muda huu, tumieni vyema kulielewa neno la Mungu. Kwa vyovyote vile, Mungu ako na nguvu juu ya maisha yako. Yesu akitaka tu leo akutendee muujiza ambao utashangaza mwanadamu, ni sekunde moja tu. Ni wewe kuliamini hilo jina. Usiamini mimi, usiamini mimi, amini ule ninayemhubiri, amini yule unayemhubiri. Unapenda katika mfereji, uwezi ukaamini pipe ya maji, unaamini yale maji yenye unachota. Hiyo maji inaenda kukusaidia. Hiyo pipe ikitoboka inatolewa, wanaleta pipe ingine, na pipe inalinganishwa kama mchungaji. Mchungaji akiishi kwa dhambi au kuhubiri injili ya pesa, kuhubiri injili yenye Yesu Kristo hajamtuma, anamtoa tena analeta mwingine. Sasa anabaki anahubiri injili ya kufurahisha mwili wake, wakidhani ya kwamba wanahubiri injili ya Yesu, kumbe wako nje yake Yesu Kristo. Na ndipo Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21 maandiko yanasema kwamba si kila mtu aitaye Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Leo tumekuja kuona kwamba watu wengi mateso inafanya wanarudi nyuma, mateso inafanya wanageuka, mateso inafanya wanaacha Mungu. Ninawaomba tafadhalini, wale mnanifuatilia upande wa Facebook, enyi wenye mko TikTok, ninawaomba tafadhali, mateso isifanye ukarudi nyuma, mateso isifanye ukamwacha Yesu, mateso isifanye mtu akakudanganya. Gwamilia kwa jina pekee tumepewa katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Hakuna jina lipitalo la Yesu Kristo. Hilo ndio jina tumepewa peke yake. Mnapoliamini hilo jina, mnapolinyenyekea hilo jina, mnapolivumilia hilo jina, mnapotembea kwa utakatifu kwa ajili ya hilo jina, basi anatenda jinsi yeye atakavyo, si vile wewe unatakavyo. Maana Yesu akitenda vile anavyotaka utafurahia, lakini akifanya vile wewe unataka, hata maadui anaweza kukuua. Na ndio unaona maombi ya watu wengi wanaomba watendewe na watendewi. Maana kuna vitu vingine vinaweza Mungu akaachilia uvipokee, na hiyo vitu vikuletee madhara. Baadaye mwanadamu anaweza kulaumu kwamba mbona mimi naomba na sitendewi. Hiyo kitu yenye unataka ukipokea, huenda kinaweza kuondolea uhai mapema, na Yesu hataki kukufa mapema, eh? Sasa tukae tukijua kwamba ufalme wa mbinguni unanyakuliwa kwa nguvu, na nguvu hizo ni zile nguvu za Roho Mtakatifu, zile nguvu za Roho Mtakatifu, zile nguvu ambao watu wamekubali kumtumikia Kristo katika maisha yao.
Watu wamekubali kuachana na injili ya pesa, injili ya sadaka, injili ya fungu la kumi. Wamebaki katika utakatifu, kulitunza kanisa, kulilea kanisa la Kristo, kulionya kanisa, kulikemea kanisa, kulishauri na kumrudishia Kristo. Yesu hawezi wacha mtu wake akaangamia. John chapter 10 verse number 28. Hakuna mtu yote anaweza kuwapokonya wale wenye mkononi mwake Yesu Kristo. Hakuna mtu. Hakuna mtu anaweza kupokonya. Ni mimi na wewe tutengeneze mahusiano yetu yawe mazuri kati yangu na Kristo Yesu, kwa sababu dunia tunayoishi leo ni dunia ambaye kila mtu anataka maisha haraka haraka, kila mtu anataka kutajirika haraka haraka, kila mtu anataka kuinuliwa haraka haraka. Hapana, mimi naamini huyu Yesu. Hata kama mtu ataniambia kwamba sina pesa, pesa sio uzima wa milele. Aa, pesa sio uzima wa milele mwanangu. Vumilia maisha unayoishi, kuwa mwaminifu mbele za Kristo, kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, furahia hali unayoishi, shukuru Mungu kila wakati, tunza vazi lako, tunza vazi lako lisishikwe na doa lolote, maana siku ya Bwana ile inavyokaribia, anaponyakua kanisa lake, anaponyakua watakatifu wake, hata nanyi mkapate kwenda pamoja na Kristo Yesu. Kanisa la siku ya leo linatafuta dunia vilivyo kuliko kumtafuta Kristo Yesu. Kanisa la siku ya leo alitaka ukweli uliomo ndani ya maandiko, wanataka ukweli uliomo ndani ya vinywa vya wachungaji, na wachungaji wengi wamekuja kupotosha watu. Wachungaji wengi wamekuja kuhubiri pesa. Wachungaji wengi wamekuja kutafuta chakula cha tumbo kila siku hapa TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, wanatafuta kutafuta. Lakini kama tukubali tutunze mwili wa Kristo Yesu katika prayer, katika injili, katika sifa, katika maabudu, tutunze mwili wa Kristo, tutunze, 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 itakuwa vyema sana. Maisha tunayoishi siku ya leo, hatukukutana na injili inayotufundisha huyu Yesu Kristo katika ukweli na roho, tukajua kwamba unapoenda kwake Yesu Kristo unatajirika. Mlipoenda kwake Yesu Kristo mkakosa kuona hivyo vitu, mkaanza kurudi nyuma. Lakini mimi nimekuja na ujumbe tofauti sana, si ule ambao mwanadamu ametarajia labda, au wanadamu walikuwa wametarajia kuhubiriwa kila siku. Nimekuja tu kusema kwamba ni kanisa kujiandaa, kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi, kukaa katika utakatifu, tukingojea ile siku ya Bwana jinsi inavyokuja. Hiyo siku tutaimba tukipeperusha matawi ya mti wa mtende, tukisema haleluya, hosana. Mtapanguzwa machozi, mumepitia kwa wakati mgumu, mlidhulumiwa katika maisha na wanadamu. Tengeneza tu uhusiano wako na Yesu Kristo. Yesu anakujua zaidi kuliko vile unajua shida zako. Yesu anakujua zaidi kuliko vile marafiki, wazazi, mchungaji vile wanakujua. Zidi kutengeneza uhusiano wako na Kristo. Siku 1000 kwa Yesu, siku 1000 kwa mwanadamu, kwa Yesu ni kama siku moja. Siku moja ni siku kama 1000. Usichoke kumwomba Mungu, usichoke kumlilia Kristo, usichoke kudai Yesu, usichoke kutubu. Zidi kutubu kila siku, kila saa, zidi kumlilia Mungu, ukiomba msamaha mbele zake, ukiomba rehema mbele zake. Yesu ni mwaminifu katika maisha ya mwanadamu. Wakati ambao tunaishi wakati mgumu sana, na ni wakati ambao imani ya watu wengi imepoa, imani ya watu wengi imerudi nyuma, imani ya watu wengi imeisha. Watu walipoenda kanisani wakaambiwa na wachungaji wao ya kwamba ukienda kwa Yesu utaendesha gari, ukienda kwa Yesu utanunua, utajenga nyumba nzuri, ukienda kwa Yesu sijui utaoa bibi mzuri. Walipoenda huku hizo vitu hawajaona, wamebaki wanachukia wachungaji, na mchungaji mmoja ndiye alimdanganya. Wanangu, mtakaposikia sauti hii na kulitii neno nzuri la Yesu Kristo, kuna uzima wa milele, na katika uzima kuna kushinda na kufaulu katika maisha ukiwa hapa duniani. Yesu hawezi aibisha watu wake, hawezi hata kidogo. Atapigania kila mmoja. Tunapokuwa tunaendelea, tafakari tu kwa moyo wako, ni kitu gani kimekuwa kigumu ambacho umeona kwamba kimeshindikana? Tafakari tu masaa haya, Wakati Yesu ametupatia nafasi kutubu, kumrudia, kurudia msalaba, kurudia injili ya ukweli, tutoke kwa injili ya kudanganywa, kupotoshwa, injili ya kuambiwa kwamba tipanda mbegu, toa pesa. Tokeni hapo sasa. Kanisa sasa litubu na lirudie Kristo Yesu. Kanisa litubu na likae katika utakatifu. Kanisa likae katika imani ya ukweli. Paulo anahubiri injili. Paulo anasema kwamba hata yeye mahali pa kulala hukuwa na mahali pa kulala. Saa ingine alikuwa analala msituni, hata hana nguo ya kujifunika, ana jaketi, sweta ya kuvaa, baridi ishikilie. Paulo hana. Paulo aliishi kwa mateso. Paulo hakumkana Kristo. Paulo aliishi kwa kupigwa. Paulo aliishi kupeleka injili kila mahali, hakumkana Kristo. Leo mateso isifanye tumkane Kristo. Injili ikiendelea, tafakari tu hicho kitu kinachokusumbua. Hata ukiwa upande wa Facebook, tafakari tu kitu kinachokusumbua. Tafakari tu kwa roho yako. Tunapokuwa tunaendelea, tafakari tu, tafakari tu, unataja tu jina Yesu, wewe ndio msaada juu ya maisha yangu. Tafakari tu, unataja tu Yesu, wewe tu ndio msaada juu ya maisha yangu. Wewe tu Yesu, wewe ndio msaada juu ya maisha yangu. Ukinyenyekea mbele za Bwana, ukitoa machozi mbele zake kwa huzuni mkubwa sana, ukisema Yesu, wewe tu ndio msaada, wewe ndio msaada Yesu, wewe tu ndio msaada. Wachungaji wanaweza choka hata na wewe, wazazi wanaweza choka, watu wanaweza choka, marafiki wakuache tu, lakini Yesu tu, Yesu tu ndio msaada. Yesu ndio msaada. Tutubu mbele za Bwana, tutubu mbele zake. Kanisa litubu, ni kutubu, ukimwambia nisamehe kwa yote nimeongea, yote nimefanya tu Baba, nisamehe, nisamehe baba yangu, nisamehe Yesu. Taja tu hilo jina, taja tu, taja tu. Anayelipa kisasi ni Yesu. Wengine walikudhulumu, wengine wamefanya imani yako imerudi nyuma. Taja tu Yesu ni wewe tu, Yesu ni wewe, Yesu ni wewe. Maandiko inasema kwamba kesheni mkiomba, kesheni mkiomba, msije mkaingia kwa majaribu, msije mkaingia kwa majaribu. Oh, Baba yangu wewe, Baba yangu wewe, Baba yangu wewe, wewe Baba yangu. Oh. Mwambie tu Yesu, ita tu Yesu ni wewe, kwa yote ninayopitia, yote ninayoyaona, nimedhulumiwa kimaisha, wamefanya imani yangu imerudi nyuma. Yesu, yote unayaona. Yesu, nimetegemea jina lako kuanzia sasa. Baba, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Baba. Si wana wako tumekusanyika mbele ya Bwana, si wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana, giza lako ninakulilia, angalia Bwana, na mwingine nakuhitaji, angalia Bwana, sina mwingine kando na wewe, angalia Bwana, Baba milele, sina mwingine, angalia Bwana, Baba wangu, bila wewe siwezi, angalia Bwana, rafiki mwema ndani mwangu, angalia Bwana, Baba milele na mwingine, angalia Bwana, Baba wangu wewe unanijua, angalia Bwana, Jemedari wangu rafiki mwema, angalia Bwana, Baba yangu sina mwingine, angalia Bwana, ahadi njema maishani mwangu, Angalia Bwana, sina mwingine maishani mwangu, angalia Bwana. Baba wa milele ni wewe Bwana, angalia Bwana. Baba wa milele ni wewe Bwana, angalia Bwana. Baba wa milele ni wewe Bwana, angalia Bwana. Ambie tu Yesu, ambie Yesu, nimejeruhiwa rohoni mwangu, nimejeruhiwa kwa moyo wangu, nimejeruhiwa Yesu kwa roho yangu, nimepitia kwa magumu, hakuna atakayenishika imani. Umenitumia mtumishi wako, nimekubali Yesu. Ambie Yesu, nimejeruhiwa kwa roho yangu. Ambie Yesu akushike mkono, ambie Yesu atembee na wewe, ambie Yesu akupiganie tu. Mateso yenye unaona ni magumu, mbele za Yesu sio magumu. Sharti ni wewe kuamini, kutembea katika utakatifu, kuvumilia katika roho yako. Oh. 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 Yesu ni wewe Baba, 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 Baba yangu wa mbinguni, Baba, Baba, Baba yangu wa milele, Baba, Baba, Baba yangu wa mbinguni. Yesu ni jina jema, tunapompata tumeshinda. Baba, Baba, Baba yangu wa mbinguni. Oh Yesu, mwambie tu ni wewe baba yangu. Wanadamu walijeruhi roho yangu, lakini nimetazamia tu wewe, nimetazamia tu wewe, nimetazama tu wewe Yesu. Ni wewe tu baba yangu, ni wewe tu my father. Kanisa linaenda wapi? Kanisa limeacha njia zako, kanisa limeacha njia yako, kanisa limeacha njia yako Yesu. Baba, naomba tusaidie, naomba tusaidie Jehova, naomba tusaidie usiku wa leo, naomba tusaidie masaa kama haya Baba. Vita vimechacha Mungu wa Israeli, vita vimechacha baba yangu, vita vimechacha Jehova. Tutakimbilia wapi kama sio wewe? Tutaenda wapi Baba atakayetuokoa? Ni nani atatushika mkono Bwana Yesu? Ni nani atatushika mkono Yesu? Ni nani atapanguza machozi? Ni nani atatuokoa katika mateso tunayopitia? Ni wewe tu Yesu unatazama. Ni wewe tu Yesu usinyamaze. Ni wewe tu Baba yangu usinyamaze. Ni wewe tu Baba usinyamaze. Ni wewe tu Yesu usinyamaze. Kumbuka watu wako mahali hapa. Kumbuka watu wako mahali hapa Baba. Kumbuka watu wako mahali hapa Jehova. Kumbuka watu wako mahali hapa. Kumbuka watu wako mahali hapa. Kumbuka watu wako Yesu. Kumbuka watu wako baba yangu. Kumbuka nchi yangu ya Kenya. Kumbuka nchi yangu ya Kenya Baba. Usinyamaze Bwana Yesu. Vita vimechacha Baba. Vita vimechacha Mungu wa Israeli. Vita vimechacha juu ya maisha yetu. Vita vimechacha Bwana Yesu. Wengi wametujeruhi roho zetu Baba. Wengi wameumiza roho zetu Yesu. Wengi wameumiza roho zetu baba yangu. Wengi wameumiza watu wako baba yangu. Wengi wamejeruhiwa Mungu wa Israeli. Wengi wamejeruhiwa baba yangu. Wafanye nini Jehova? Ukasimama Baba ukatusaidie tu, ukatetee tu watu wako, ukatetee tu watu wako, ukatetee watu wako, ukatetee watu wako, tetea watu wako Baba, tetea watu wako Yesu. Usituache Bwana Yesu, usituache baba yangu, usituache Mesia, usituache Baba. Mateso ni mengi Yesu, mateso ni mengi baba yangu. Kanisa lako linapitia kwa mateso, watu wako wanapitia kwa mateso.
Nimewaleta kwako Bwana Yesu, watetee, watetee Baba, watetee Mungu wa Israeli, watetee Jehova, watetee Baba, watetee Yesu, watetee Bwana Yesu, watetee Baba, watetee Baba yangu, watetee Baba yangu, watetee Jehova, wanakania katika maisha yao. Ah, ni wewe tu, sina mwingine, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, sina mwingine, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Adonai, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, sina mwingine, ni wewe tu unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, wewe unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Ni nani kama wewe Yesu? Jina lako litukuzwe na lipewe sifa majira kama haya na wakati kama huu. Umekuwa mwaminifu Mungu wa Israeli, umekuwa msaada wa karibu, umekuwa mtetezi Yesu katika maishani mwetu. Baba, ni wakati mwingine tena nashukuru jina lako, nasema ni asante Kristo katika nafasi hii ambayo umetupa Mungu wa Israeli, nikutumikie tu. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa Bwana Yesu. Uinuliwe Yesu majira kama haya, na hakuna mwingine kama wewe unayetawala kila mmoja na kila roho Bwana Yesu, unayetawala kila mmoja mahali hapa Baba, wacha utukuzwe na uinuliwe Kristo. Oh, Baba. Ah, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Adonai, ni wewe tu. Oh, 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 Baba yangu tu, oh, Baba yangu tu, Baba, ni wewe tu Baba, ni wewe tu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa Israeli, asante Jehova. Okay, kwa hivyo moja kwa moja unaweza ukawa pale na mahitaji. Amini Kristo. Ninapoomba Yesu akuguse kwa jina la Yesu Kristo. Ninapokuombea Yesu akuguse kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akupiganie, Yesu akutetee.
Yesu akufanye kuwa shujaa. Yesu akufanye kuwa wa baraka. Yesu akufanye kuwa mtumishi wake katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, Muumba wa mbingu na nchi, ninaombea mtazamaji wangu wakiwa TikTok, wakiwa Facebook. Yesu, ninawaombea. Baba, simama pamoja nao, watetee. Ninajua kwamba wewe ni mweza, Yesu Kristo, hakuna mwingine kama wewe. Kwa kila jambo Yesu Kristo wamekuamini. Baba, simama pamoja nao, watetee, nikijua kwamba wewe ni msaada. Wewe ndio nguvu katika maisha ya Bwana Yesu, wewe ndio uwezo katika maisha ya Bwana Yesu. Tawala Yesu majira kama haya. Yesu, nitakuinua, nitasema ni asante. Ninapinga kila madhabahu za kishetani, ninavunja kila madhabahu za kishetani, ninang'oa kila maroho za giza, madhabahu za Illuminati, Mungu wa Israeli, ninaangamisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, simama na ukatawale, tuguse katika nguvu zako na katika mwamba wako. Wewe ni Mungu usiyoshindwa, Baba, unayetawala ishara, unayetawala makuu, unayetawala miujiza. Baba, simama na ukatawale, simama na ukatutie nguvu Baba, tuonekanie katika maisha yetu, tuonekanie katika hii safari Baba. Wacha ukainuliwe Yesu Kristo juu ya maisha yangu, wacha ukamuinue Bwana Yesu, ninajua kwamba unaweza. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa Bwana Yesu. Ukasimame na mtazamaji wangu Baba, ukamuinue Baba na kumpigania Yesu. Wengine Baba, inapofika usiku hakuna hata kulala, Mungu wa Israeli, ni kunyongwa usiku, ni kulala wakiwa ni waoga Baba. Ninakataa hayo madhabahu, ninakataa hayo madhabahu katika jina kuu la Yesu Kristo. Tawala kila mmoja Mesaya, tawala kila mmoja Roho Baba, tawala nami nitasema ni asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kila mmoja Yesu, asante kwa upendo wako Baba. Nimeshukuru maana hakuna kama wewe. Kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba hata nimeamini, amen. Okay, Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Nimeshukuru muda yenye nimekuwa hapa kuanzia saa 6 hata sasa ni saa 7, saa 8 kasoro dakika 11. Zimesalia dakika 11 tuingie saa 8. Nimefika tamati. Yesu amani awabariki. Tuko pamoja. Shalom.